Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Unamjua?
Mimi simjui, naambia ukweli.
Huyu ni security wa wewe, si wewe ni security wa huyu?
Mimi simjui bro.
Eh?
Wewe unamjulia wapi?
Boss.
Sijui, mimi simjui.
Una yani wewe.
Usipige please. Mimi simjui.
Nitakulima.
Simjui please.
Unamjua. Oho. Ha.
Mbona unaniforce niseme najua mtu na mimi simjui? Alafu najua huyu anakuanga na kichwa mbaya.
Na wewe na kichwa yako mzuri unachukua mtu ambaye ana kichwa.
Huyu ongea vitu hajui. Mimi simjui, mimi sijui Bravo tafadhali.
Sikiza, sikiza hapa. Wewe na kichwa yako mzuri unachukua mtu ana kichwa mbaya kumfanya security wako. What are you trying to tell me? Wewe una kichwa mzuri unachukua mtu ana kichwa mbaya ambaye sijui kama ni kichani vipi. Unamfanya personal bodyguard. Na una confess.
Maisha ya mtu ni vita.
Niambie. Bravo ako kituo gani cha polisi?
Mimi sijui. Sasa mimi unaniuliza mambo ya Bravo namjulia wapi? Mbona unataka
Labda ukitoka hapa chini unaweza ongea vizuri. Sawa?
please.
Sawa.
Sasa unaniuliza nini?
Ukitoka hapa chini utaongea.
Unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
Wewe nitakukanyaga shingo.
Unaniuliza nini?
Simama, simama. Simama. Wewe.
So unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
Kuja hapa. Wewe. Simama. Simama straight. Simama hivi. Kaa hivyo. Utaniambia. Utaniambia.
Sasa unaniuliza nini?
Utaniambia Bravo ako wapi? Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Nasikia. Mimi Bravo mimi simjui.
Nataka uniambie ako station gani.
Mimi simjui.
Na kama ni mara tatu. Usipotaja nalipua kichwa kwa ukuta pale. Ukitaka kujua ni ukweli nafanya. 3 2
Please.
Ako wapi? Wapi?
Wacha nitakueleza. Weka bunduki chini nitakueleza.
Niambie. Niambie.
Nataka nikwambie sasa.
Utaniambia, utacooperate. Na si mchezo nafanya, nitakulipua kichwa mimi. Nitakumaliza. Utajua kwenye nimetoka kuna command kubwa nyuma yangu. Na hii kesi ni utasaidia kila kitu. Ah, keti vizuri. Wewe toa miguu yako fogodhari huko. Anza number 1. Bravo ako wapi? Taja police station.
Labda niende niangalie kwa obi.
Ah.
Ni iko na hapa nyuma. Si unipe time tu niangalie.
Ah.
Siku
Najua kabisa unafahamu chenye nakuuliza.
mimi sijui.
Unajua.
Sijui anything.
Uende hivi, uende hapa nyuma.
Naenda tu kwa ofisi yangu niangalie. Nipe tu dakika moja.
Si ni hapa?
Yes.
Kimbia ukuje. Na nisikufuate. Wewe kaa hivyo hivyo, kaa hivyo. Kaa hivyo. Wagonjwa kwa hospitalini.
Kubwa, umefika wapi? Hii ubwa bwana iko na bunduki.
Wagonjwa kwa hospitalini.
Kubwa, tafadhali kuja mani. Kwa jiani. Umefika wapi?
Senior Dave harakisha, sina muda hapa.
Mbio mkubwa wako harakisha. La sivyo mambo itachemuka hapa.
Anakuja, lazima akuje mazi.
We. Huyu. Toka. You are to come to confirm.
I'm still confirming.
Where?
Usimuue.
Naelewa kama hii ni ofisi yako, kuna mahali ambapo kuna file umeweka document zako.
Mbona unanishika hivyo sasa?
Kuja hapa. Wewe ni kama unanipima wazimu wewe.
Sina, nilikuwa naangalia.
Ha?
I was checking.
Niangalie. Ha? Wewe rudi huko. Nakukanyaga kichwa wewe, rudi huko.
Sina sinipeleke usimame.
Enda huko. Wewe. Kaa hapo. Pita huko. Kaa hapo. Wewe unaniona aje?
Ako kama hoa.
Unanibeba aje?
Ako kama hoa police station.
Kama huha. Kama huha.
Yes.
Kama huha iko Murang'a. Sivyo?
Jamaa.
Mbona unanidanganya?
Iko saidia za Laikipia.
Mbona unanidanganya?
Ni ukweli.
Mbona kijana wako alisema brother ako P1?
Huyu kichwa yake iko sawa.
Pale.
Niamini nani?
Amini Mungu tu.
Na wewe? Mungu. Umeleta aspect ya Mungu sasa. Kila mtu anapenda Mungu. Anyway.
Najua mimi sina ubaya.
Champe. Wewe ndio security, si ndio?
Mimi sina ubaya.
Wakati nilikuwa hapo uliniambia kwamba
Sina ubaya.
brother ako P1, si ndio?
Mimi sikujua. Sijua.
Eh?
Mimi niko na kichwa mbaya.
Ulinidanganya. Oho. Yaani wewe mimi nakuja hapa, eh?
Walai, walai. Walai, ni ukweli. Amekwambia ukweli.
Achana na yeye tafadhali.
Eh?
Walai, amekwambia ukweli.
Ulinidanganya. Uliona nilikuwa nafanya vitu za ujinga, si ndio? Hiyo P1 ilitoka wapi? Si uliniambia Kisumu? Uliniambia nini wewe? Eh? Wewe uliniambia nini? Boss,
Ni ukweli baba.
Yes.
are you ready to cooperate?
I'm ready.
Now, brother Kamau, mbona every time siku yake ya kwenda kotini, tukienda kule hatumpati kule, huwa mnampeleka wapi? Nahitaji nijue.
Kama hoa Rokot.
Eh? Talk. Huwa anapelekwa wapi? Hakuji kotini. Siku ambayo anafaa kwenda kotini haletwi kotini. Kwa nini? Ni nini kinachoendelea? Najua maswali nakuuliza unajua. Na kwa nini Freddy? Eh? DCI Fred ambaye ako na hii case, nikimpigia simu yangu hashiki. Na hiyo namba yangu ako nayo, anajua mimi ni ofisa kama yeye. Mbona hashiki simu yangu? Ni nini mnatuficha? Unaniangalia aje? Utaongea ama utanikodolea macho hivyo? Ha. Boss,
Wewe ukipigiwa simu ukose kushika, bibi yako atajuaje kwa nini haushiki?
bibi yangu. Wewe ni bibi ya Fred.
Nimekuuliza swali nijibu.
Bibi na hii swali nakuuliza inaingiliana wapi?
Na mimi na Freddy tunaingiliana wapi?
Wewe kuna mambo mnajua inaenda pamoja. Hii mambo wewe tunaongelea hapa najua na aha.
Mambo gani unasema?
We are here talking about Bravo.
What are those things you are saying here? Ni mambo gani hiyo unasema?
Ni makosa gani mimi nimefanya?
Haujui.
Mimi niko hapa.
Wewe kwanza nikianza nikufungulia kesi utashtuka sana.
Sasa kesi gani hiyo nimekosea nani?
Nikufungulia kesi hata studio utafunga. Unajua unaona kama ni mzaa.
Kuna haja.
Lakini nikimaliza step 1 nakuja na step 2. Yeah. I'll bring you down. Wacha kiburi uko nayo. Nahitaji nijue. Yeah?
Wacha nikwambie mkubwa. You know I know my right.
You know your rights.
Na mimi sitaki ugomvi, sitaki ubaya.
Yeah.
Nataka uniambie, why are you here?
I'm here doing investigations
Which investigation?
concerning Bravo. Wewe kaa hapo.
Nimeona unatoka sijui wapi.
Nimetoka headquarters.
Nimeona.
Yeah, nimetumwa kutoka headquarters na sijakuja kufanya mzaha hapa.
Na mimi sikatai.
Eh.
I respect that.
Sasa nataka
Si uko hapa tupigane na wewe. Na si uko hapa tuanze kuulizana investigation gani unataka mimi nikuulize.
na ukitaka nitumie nguvu nitapata ku extract information ambayo nataka kutoka kwako.
Nimeona umekuja mpaka na gari ya karau pale nje.
Hey. Umeiona. Kwa hivyo ningekuja hivyo hivyo haungeamini.
Kwa nini unafanya hivyo? Sasa ni investigation gani unataka kujua? Mimi nishakwambia everything.
Nataka
Hakuna pahali mimi nimekosea.
haujamaliza. Haujamaliza.
You have to call the DCI muongee na yeye.
I'm calling, is not picking.
Nimeona hata wewe ni DCI nikiangalia kwa hizo nini zako.
Yeah, I'm calling, he's not picking. Sasa
Na sasa mimi unaniharass kwa nini? Wewe harass ni my boys.
maybe sasa wewe uongee na uambie huyu jamaa amekuwa hapa na anataka ABCD.
Juzi ulipea kijana yangu akameza tear gas.
Shika simu yake. Hehe. Na
Tulienda police station tukaambiwa ni tear gas alikuwa amemeza.
alifanya ilibidi. Vijana wako wamewapandisha viburi mpaka kila.
Mbona unapea watu tear gas ni ya kuweka kwa tumbo ama ni ya kuweka kwa nini?
We.
Why are you doing that? We know our right, man.
Why are we exchanging words?
Kama ni investigation, I will cooperate. Mimi nitasema everything.
Aya, keti chini.
Sasa kuna haja gani unatuharass?
Keti chini.
We are people, man.
Keti chini. Keti hapo. Why are you exchanging?
We are human beings.
Ah, wewe.
Kuna haja ututreat hivi bwana?
Fanya hivi. Umesema utacooperate.
Hii ni mambo gani unafanya hii?
Tulia, umesema utacooperate.
I'm going to cooperate. Ni maswali gani unataka mimi nijibu?
Ah, sasa nijibu basi.
I'm going to answer everything.
Haya, kaa hapo. Kuanzia sasa sisi ni watu machua tu.
And how am I going to trust you? Mimi sikujui. I don't know you.
Unataka nifanye introduction mara ngapi? How many times should I introduce myself?
Baba, tumekuja mbele zako, tunasema ni asante. Mungu, naomba uweze kutuondolea hii shetani ambayo inaweza kuwa imetumu.
Ha.
Baba, tunaomba uweze kutuonyesha wazi. Mungu, tupe nguvu mpya. Baba, tupe ushindi. Mungu, usikubali tuangamizwe. Mungu, usikubali tuweze kutengeneza uadui. Baba, naomba tutengenezee njia. Mungu, najua shetani hafurahianga wakati anaona amani. Naomba tu unipe nguvu mpya. Naomba unipe nguvu mpya. Naomba unipe nguvu mpya Mungu.
In Jesus name.
Nisaidie niweze kujua ni nini anataka hapa. Ni nini imefanya akuje hapa. Kwa nini ananipiga huyu? God, give us our new energy. Tupe nguvu mpya.
Bure mazi.
Tupe nguvu ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Right. Asante kwa maombi.
Okay. What's your purpose here?
Having prayed. Mama ya Bravo ako wapi?
Mimi sijui.
I can tell wewe ni mtu unaamini Mungu, sivyo? Nimeona umepiga maombi. Na sasa kama wewe ni mtu unaamini mambo ya maombi na Mungu, vile vile unafaa kuwa unatembea kwa ukweli na haki. Uache kuficha mambo mingi. Hii mambo nafanya hapa itakusaidia mpaka wewe. Na hauoni. Nimekuuliza kwanza, umeniambia Bravo kwa Kamahua police station. Now, hii ya Friday nitafuata mwenyewe, nitajua kwa nini ashike simu yangu. Sasa nahitaji uniambie mama Bravo kwa wapi? Sawa. Hiyo siendi bila kujua hiyo.
Siendi bila kujua hiyo. Siendi bila kujua hiyo. Utaniambia sasa hivi. Umesikia? Najua unafahamu kwenye yuko. Na sitaki ni waste time yangu, niko na time kidogo sana, kuna kazi nyingine niko nayo mahali pengine. Tafadhali. So, Mama Bravo ako wapi?
Mimi ndio niweze kukuamini. Ningeomba uketi chini.
Niketi chini.
Ndio tuweze kujadiliana. Na ndio niweze kukuambia kila kitu.
Okay. Niko tayari kusikiza.
Kwa nini unauliza Bravo?
Yeah.
Kwa nini unauliza Bravo? Najua. Nataka tu nijue. Direct ingia. Enda kwa kamera. Busy.
Yes.
Hebu keti.
Ingia.
Mbona huyu jamaa ameketi hapa? Mkubwa mambo.
Ingia kwa kamera.
Sawa.
Kuna vitu I think ziko hapo juu. Taangalia baadaye.
Mimi sinaweza angalia ngani.
Tulia, tulia. Tulia tumalize, tumalize.
Bravo unamtaka wa nini?
Mimi nauawa bure.
Vile nimekuja nimekwambia mimi ni ofisa. Sivyo?
Yes.
Na I think I don't need to introduce more of myself. Nimetumwa kutoka headquarters DCI Nairobi. Na madhumuni yangu ya kuja hapa, kuna uchunguzi ambao nafanya. Sawa. Take it easy. Bravo niko na haja naye sana. Na si mimi tu. Najua ujui kwamba Bravo is a very dangerous person.
He was.
He was. Sasa hiyo mimi sijui, najua vile vile mimi namfahamu ama vile sisi tunamfahamu kule. Bravo is a very dangerous person. Na nimekuuliza kama Freddy ako na hii case. Jana ifuatilia. Ako na all details. Bravo anafaa kuwa tayari amepelekwa kotini. Every time tukienda kotini kufuatilia tunakuta kwamba inasemekana mambo yake haijamalizika uchunguzi, kwa hivyo hakuji. So tumefanya uchunguzi, tumerealize kuna plan ya kumhepesha akose kuonekana kule. Hizo mention zote hakuji. Si kama unanipata? Hakuji mention yoyote. Ili hali all documentation ziko. Makosa yake yote tuko nayo. Na hata ukitaka nikuletee videos, naweza nikakuonesha. Now, najua unamfahamu Charles.
Charles.
Charles ni DCI from Kisumu. Na ni rafiki yangu sana, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yaani nataka unielewe kwa undani, eh? Uondoe hiyo hatia uko hatihati uko nayo. Tumefanya naye kama DCI. Tumepewa uchunguzi mingi tumefanya naye. Na ilifika wakati akatumwa hapa. Ujue wakati Charles alipokuja hapa, mpaka sasa hivi hatujui Charles ako wapi. Charles alipotea.
Yuko haripoti kazini, familia yake ijue ako wapi. Any details kumuhusu hatuzipati. Now tumefanya uchunguzi, tunakuta kwamba huyu jamaa huenda kwa abducted na huyo Bravo ndiye the mastermind wa hii kitu. Hata akiwa kule ndani bado anafanya kazi. Sio kama unanielewa ama niko mbio.
Na sasa unasema Dani na umekuja kuniuliza ako Dani wapi? Sasa unajuaje anafanya kazi?
Anafanya kazi kwa sababu wakati Charles alipotumwa kuja hapa kufanya uchunguzi hakutoka hapa, na kama alitoka hapa hakupatikana kwenye ameenda, hakurudisha ripoti yenye alifaa kurudisha kule. Vile vile Ibrahim ni mwenzetu katika hicho kitengo bado cha DCI, tunafanya kazi na yeye vile vile. Huyo naye anatoka Nairobi, hatujui ako wapi. Hawa wawili wako abducted, sio kama wanipata. Sasa huyu mtu kule ndani kwenye yuko, tunahitaji tujue ako wapi. Huyo Fred, DCI Fred ambaye ako na hii kesi yake, vile vile hataenda hivyo. Haizi kuwa yeye ni mfanyikazi wa serikali na anaficha maovu, anashirikiana na maovu, kwa sababu anafaa tayari huyo mtu akuwe ashamaliza kutengeneza dokumenti zake zote, amepelekwa kotini, tufuate haki itendeke. Wale ambao wamepotea tuwafuate, huyu jamaa alipe fidia, na wale pia wafanye nini? Tutoke nje tumprosecute, nipate court order. I only need court order ili aweze kuproduce nani? Charles na DCI Ibrahim. Familia zao zinateseka kule nje, wanafaa kuwa wanatumikia serikali kwa sasa, kwa wakati huu.
It is hard to trust you. Just move out.
Siwezi toa kama sijapata ukweli.
TV with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak